Kama unakumbuka hivi karibuni pia nilikuletea kuhusiana na sakata lilokuwa linaendelea kuhusiana na mchezaji wa Kitanzania Gadiel Michael, Jonas Gerard Mkude, lakini pia mchezaji kutokea kunako klabu ya Zambia, namzungumzia Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka pamoja na Erasto Edward Nyoni, ambako sakata la wachezaji wa Simba Jonas Gerard Mkude, Erasto Edward Nyoni na Gadiel Michael kuitwa timu ya taifa Taifa Stars licha kuondolewa ndani ya klabu yao kwa utovu wa nidhamu limeibua mjadala mkubwa ambao kumekuwa na mazungumzo mbalimbali kunako kila kijiwe kuhusiana na kwa namna gani inawezekana kuondolewa kunako klabu yao, lakini pia wakaitwa kunako klabu ama wakaitwa kunako timu ya taifa. Wakizungumza wadau mbalimbali wametoa maoni yao tofauti kuhusu sakata la wachezaji hao ambao kocha Patrick Aussems aliwaondoa katika kikosi chake kwa madai ya utovu wa nidhamu. Akizungumza mkanganyiko huo, aliyekuwa katibu mkuu wa shirikisho la soka Tanzania Angetile Osiah, ni vyema timu ya taifa ikaunda wachezaji wenye nidhamu, ambako kwa kawaida professional wenzako unapofanya vitendo vya utovu wa nidhamu na wewe unakuwa na tahadhari na aliyemfanyia hivyo, ambako ndivyo maana makocha wa timu za taifa huuliza taarifa za wachezaji ambao wamekuwa na matatizo na klabu zao kabla ya kuyatangaza majina yao. Hili linaonekana kuwa na mkanganyiko haswa ikiwa ni pamoja na kuweza kuona ni kwa namna gani inawezekana wachezaji wakaondolewa kunako timu wanazozichezea lakini wakaitwa kunako timu ya taifa, kitu ambacho pia huenda kikatengeneza silka na aina ile ile ya wachezaji ambao watakuwa ni aina moja ya wachezaji, nidhamu ile ile na uwezo ule ule. Lakini pia Taifa Stars, taifa ni si kundi la watovu wa nidhamu. Ni vizuri kuwa na timu yenye wachezaji wanaojiheshimu pia, si tu kwenye timu ya taifa bali hata club kwao katika maisha ya kawaida. Paul Goisan aliendelea ama aliondolewa timu ya taifa baada ya mkewe kuonekana na michubuko iliyoelezwa kuwa ilitokana na kupigwa na mchezaji huyo. Ilikuwa ni mfano mingi kwa wachezaji walioachwa na timu za taifa sababu ya utovu wa nidhamu, lakini klabu katika maisha yao ya kawaida katika kuhakikisha kwamba mchezaji anakuwa katika utimamu wa hali ya juu. Kocha wa zamani wa Young Africans Hans van Pluijm alisema kitendo cha wachezaji hao kuitwa Taifa Stars ni ishara kubariki utovu wa nidhamu, wakionekana kama kumwamrisha Etienne Ndayiragije kama asingeweza kuwaita hivi baada ya kuondolewa kwao kunako timu zao wanazozichezea. Lakini kuna mambo ambayo pengine yanaendelea, lakini mchezaji mwenye utovu wa nidhamu tena imefika hatua ya klabu kumsimamisha, hawezi kuitwa kuitumikia timu yake ya taifa. Hayo alisema Pluijm. Kocha wa zamani wa Simba Abdallah King Kibadan amesema hakukuwa na mawasiliano kati ya Aussems na Etienne Ndayiragije kujua kiini cha tatizo linalowakabili nyota hao. Kama ingekuwa lilikuwa wazi, basi ni sahihi mchezaji mwenye utovu wa nidhamu na si sahihi kwa mchezaji mwenye utovu wa nidhamu kuitwa timu ya taifa, lakini katika hilo ni wazi kulikuwa na uhafifu wa mawasiliano. Hayo alisema King Kibadan. Lakini kwa upande wake mchambuzi Ali Mayai naye akasema huenda Ndayiragije ni aina ya makocha ambaye anaangalia zaidi mchongo wa wachezaji uwanjani na mchango wa wachezaji uwanjani, sio kile ambacho kimemkumba mchezaji kwa muda mfupi. Lakini pia ikumbukwe lilikuwa lijathibitishwa hili kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea baina ya wachezaji hao wa klabu ya Simba, nikimzungumzia Erasto Edward Nyoni, Gadiel Michael pamoja na Jonas Gerard Mkude ambao wote hawa wameitwa kunako timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Lakini pia kabla ya hili kuwakumba tayari walishakwisha kuitwa kunako klabu ya taifa ama timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na tayari walikuwa wameshathibitishwa kwamba watakuwepo. Sasa mwalimu nadhani pia alifikiri namna ya kwenda kubadilisha maamuzi ambayo yalikuwa tayari yalishakwisha kuchukuliwa katika kuona ni kwa namna gani pia ya kutengeneza kikosi bora. Wapo makocha ambao hawayapi nafasi mambo mengine zaidi ya kuona faida ya mchezaji anayemtumia. Ingekuwa aina ya makocha wengine, wachezaji wasingeitwa timu ya taifa. Hayo alisema Ali Mayai wakati akitoa uchambuzi wake kuhusiana na hili ambalo linaendelea kuhusiana na wachezaji hawa. Sakata nilokuletea kuanzia mwanzo lilivyokuwa linaendelea ambalo lilitokea Katika michezo ya kanda ya Ziwa, Kagera Sugar dhidi ya Biashara United. Na baada hapo pia Simba Sports Club wakapata ushindi wa michezo yote hiyo miwili tena bila ya kufungwa goli hata moja na kuweza kurejea na ushindi jijini hapa Dar es Salaam, ambako pia ratiba nyingine zinaendelea. Na baada ya hapo pia kuna michezo ya kujiandaa na CHAN, lakini michezo ya CHAN pia, na baada ya kumalizika kwa michezo hiyo basi Simba Sports Club itacheza dhidi ya Azam, baada ya hapo itacheza dhidi ya Singida, lakini pia baada ya hapo itacheza dhidi ya Mwadui. Katika sakata hiyo yumo mchezaji wa kimataifa wa Zambia Clatous Chota Chama ambaye pia ameondolewa katika kikosi cha Simba kwa utovu wa nidhamu, lakini pia ameitwa kunako kikosi cha timu yake ya taifa cha Zambia kwenda kukitumikia. Kwa hiyo yote kwa yote nadhani hayo ndio yalikuwa kwa uchache wachambuzi wa baadhi ya watu, wakiwemo wachambuzi wa soka, lakini pia wakiwemo wachambuzi wa soka, wakiwemo wakongwe pia makocha wa zamani, wengine wakiwa ni wataalamu wa soka, wakongwe kwenye soka na mengine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Nova, tunakaribishwa wakati mwingine tena uweze kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo utapokea alama, utapokea notification tu pale ambako taarifa zetu mbalimbali zinaendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Wakati mwema kwako.